Isiyo ya uonevu wala ya dhuluma ya uuzaji wa viwanja, upangaji wa viwanja, urasimishaji na upimaji wa mashamba. Hivi sasa baadhi ya halmashauri zinauza viwanja kwa bei kubwa sana isiyolingana kabisa na gharama halisi walizoingia kwa tamaa ya kupata fedha nyingi za mapato ya ndani. Kuna wimbi sasa, kila halmashauri inajivuna tumepata hela nyingi, wanalangua kwenye ardhi. Hakuna ulanguzi wa ardhi hapa. Nyinyi halmashauri mna ardhi, lakini hamkuambiwa nyinyi ni Nyarubanja mlangue kwa bei mnayotaka. Sasa tutaingilia kati, tunataka wataalamu wa ardhi msimamie na kuelekeza bei. Haiwezekani umefanya tathmini na gharama zote kwa shilingi 100 halafu nataka upate bilioni 1. Mnaongeza kero kwa wananchi. Matokeo yake wasio na pesa wataendelea kuskwata tu, wataona ni bora aendelee kujenga mahali ambako hakujapangwa ni rahisi zaidi kuliko viwanja vyako vilivyopangwa. Kwa hiyo swala hili la uuzaji wa viwanja na upangaji ni zuri, lakini lazima liwekewe utaratibu ili viwanja vyenyewe viuzwe kwa bei inayohimilika. Isiwe kila mtu tu anaamua umaskini wote na posho zote za madiwani za wilaya zitokane na uuzaji wa viwanja. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa. Yaani umaskini wote wa wilaya na madeni yenu yote mnataka kuyabambika kwenye ardhi. Hapo mnatufanya sasa ardhi ionekane ni ya watu matajiri. Maskini hawatamudu kununua viwanja vilivyopangwa na kupimwa. Kwa hiyo wale ofisi yangu ya kanda ya mkoani pale watashirikiana na halmashauri kukokotoa gharama na kushauriana juu ya bei ya kuuzia kwa mradi kwa mradi. Na upimaji wa mashamba lazima uwe na bei elekezi. Wananchi wanataka kupima mashamba yao, lakini wanaibiwa tu. Anakuja mpimaji mmoja anasema eka moja 300, wengine ekari 50. Nataka kila mkoa uweke vigezo vya gharama za upimaji wa mashamba, gharama za upimaji wa viwanja. Mkikaa chini ya sekretariat ya mkoa mnaweza kutoa miongozo ya namna hii ili wananchi waweze kumiliki ardhi iliyo salama na kupewa nyaraka kwa gharama nafuu. Nataka mkomeshe urasimu na rushwa katika utoaji wa vibali vya ujenzi. Vibali vya ujenzi visitolewe zaidi ya wiki moja. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Rekebisha kuta, unatoa kidogo, mlolongo mrefu sana. Kwa hiyo mimi ningependa siku moja na nyie wakubwa marasi na wakurugenzi, hebu muwe mnaangalia angalia kidogo mambo yanavyoendelea huko. Lakini pia wakurugenzi mmeanza kupanga na huku mmeanza kupanga kuja kuomba kibali mnawatoza 500,000 eti mapato own source. Watu wataacha tu, watawahonga wenye vitu wa mitaa kule, hamtajua. Kwanza hamna land rangers wa patrol wilaya zenu, hamtajua yanayoendelea. Kwa hiyo wekeni viwango vinavyolipika vya ada. Kuwepo kwa udhibiti thabiti wa makampuni yanayojihusisha na kazi za upangaji, upimaji na uthamini wa ardhi. Hili sio shamba la bibi. Kila mmoja lazima afuate sheria. Tunajua tumeruhusu makampuni mengi ya upangaji na upimaji, lakini mengi yao yanafanya kazi kiholela tu. Wanachukua hela za wananchi, hawamalizi kazi. Mtu anarasimisha mtaa mmoja mwaka mzima. Hilo lisitokee tena. Lazima mtu ashike kazi amalize na asipewe kazi nyingine mpaka ile kazi ya kwanza imekamilika. Ni lazima ukaguzi Yale yaliyowaahidi yanatekelezwa? Matokeo yake halmashauri zinapata hasara kwa sababu wale watu wote mliowapa mashamba kwenye wilaya zenu, yale walioyaahidi hawafanyi hata moja. Ajira hawatoi, kodi ya serikali kuu mashamba yamebaki pori, hayaendelezwi. Kwa hiyo tunataka ukaguzi wa mashamba makubwa ufanyike ili kuona kama watu hawa wanatekeleza mahitaji ya sheria. Je, ajira ngapi zinatolewa za kudumu na za muda katika kila shamba kulinganisha na malengo yale memorandum ambazo mliingia nao? Je, yanaendelezwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria? Ili yale yasiyoendelezwa muambie maafisa ardhi wateule wachukue hatua ya kuhakikisha kwamba umiliki wao unafutwa na yanatumika kwa shughuli nyingine. Kazi hii ya utambuzi ifanyike haraka na hatua za kisheria zichukuliwe kwa wale wote wenye mashamba yasiyoendelezwa, na kila wilaya iwe na daftari linaloonyesha taarifa za wamiliki wote wa mashamba na taarifa zao muhimu. Kila ofisi ya ardhi tunatarajia awe anatambua. Hivi sasa tunatengeneza mfumo ambao mimi nitakuwa najua mashamba yote yaliyopo kila mahali nchi nzima. Sihitaji kuja huko kwenye ukaguzi, nitajua tu shamba gani halijaendelezwa. Lakini mtu wa wilayani lazima ajue na mashamba mangapi, yanamilikiwa na ngapi, yanalipa kodi kiasi gani, yanazalisha nini, yameajiri nini. Hiyo ni kazi yenu. Kwa hiyo kila mmoja wenu asimamie sheria na afanye kazi bila uonevu, rushwa wala ubabaishaji na bila kutishwa. Yeyote atakayevunja sheria kwa kisingizio cha kutishwa, sisi tutamshughulikia yeye. Tufanye kazi kwa weledi, kujituma, kwa malengo, uadilifu na kwa nidhamu, kwa haki na kufuata sheria, bila dhuluma, uonevu, kiburi na kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kama anavyotutuma Mheshimiwa Rais kila siku. Lazima tubadilike. Hapa tutakuwa tumetekeleza maagizo ya mpendwa wetu Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Mwisho, napenda kutoa wito kwa watoa mada kujikita katika kutoa ufafanuzi zaidi kwenye maeneo niliyoyagusia ili watendaji waweze kuyajadili kwa kina. Tunataka nchi isiwe na migogoro ya aina yoyote, na hii itawezekana kwa kupanga, kupima na kumilikisha kila kipande cha ardhi. Umilikishaji utawawezesha pia wananchi kulipa kodi ya ardhi ya pango la ardhi kwa wakati na kwa mujibu wa sheria. Na wataka mkadhibiti ukuaji holela wa miji yetu kwa kuzingatia mipango miji iliyoandaliwa ili tuwe na miji endelevu yenye mandhari nzuri. Malengo yetu haya yanaweza kufikiwa iwapo tutafanya kazi kwa pamoja kama timu. Kila mmoja wenu anatakiwa kutimiza wajibu wake bila shuruti katika kutekeleza majukumu ya wizara ya kila siku. Namalizia kwa kuwaomba tena ndugu zangu watendaji wa ardhi, siwatishi. Maana mimi mwakani Mungu akipenda nikienda kugombea nikirudi sina uhakika nitakuwa wizara hii. Lakini ningependa sekta ya ardhi iendelee kuwa nyoofu kama ilivyo. Kwa hiyo lazima niwaambie ukweli kwamba hapa sasa mmeingia kwenye 18 zangu. Mimi ni eyes on, hands on. Niko na nyinyi, nitakula sahani moja kila siku. Mimi simvumilii mtu. Kwa hiyo naomba mjirekebishe ili mkafanye kazi kwa weledi. Katika kipindi changu cha kufanya kazi ndani ya wizara hii kwa miaka hii minne, nimeona mengi sana na madudu makubwa mnayoyafanya. Mnafanya mambo ya hovyo kweli. Hizi double allocation alizosema katibu mkuu na naibu waziri bado ziko mpaka leo. Inawezekanaje watu wazima mkamilikisha kiwanja kimoja kwa watu watatu na mmesoma? Kwa nini? Inawezekanaje eneo lililokwisha pangwa na kupima mkapanga tena na kupima mara ya pili? Leo watu wanashindwa kupata hati zao Ubungo na Kinondoni kwa sababu eneo moja lina michoro zaidi ya mitano. Sasa mfumo wa kompyuta unakataa. Kwa hiyo ndugu zanguni, najua wote mnaniangalia, mambo haya mnayafanya sana. Acheni, mtaungua. Tuna mahakama sasa hivi ya wahujumu uchumi. Kusababisha double allocation ni hujumu uchumi, tutakupeleka tu. Msifikiri ni jambo dogo. Kwa hiyo acheni haya mambo, bado yanatuchafua katika baadhi ya miji. Tumeanzisha hata utaratibu wa utoaji wa mifumo hii ya kompyuta Dar es Salaam Kinondoni. Lakini kama hamjui nyinyi wa Kinondoni na Ubungo, yule mtaalamu aliyefunga ule mfumo kanifungia mfumo kwenye simu yangu, huwa nawaona. Kwa hiyo kila kazi utakayopokea Unatakiwa kumpasia mwenzako, mimi najua kazi imeingia kwa nani leo Ubungo na nani ambaye ameganda na makaratasi mengi au na kazi nyingi kwenye mfumo, nawaona. Na nimefuatilia, nimegundua wengine hamtaki kuirusha kazi iende kwa mwingine mpaka uwaone wale wenye kazi yao mmoja mmoja umuombe hela. Nyinyi mjue tu watu wa Ubungo na Kinondoni na wa Dar es Salaam. Kwenye mfumo ule mimi ninao mfumo kwenye simu yangu, naona kila kazi zinazoingia na nani anakwamisha. Siku moja nitakupigia simu nikupe siri yako, kila mmoja kwa jina lake. Mnatafuta hela. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumeyaona mengi. Nafikiri Rasi wa Lindi yupo? Yupo? Hakuja. Hata mwakilishi. Yuko bwana mmoja nilikwenda na mkurugenzi wangu Mama Senje kule Lindi kwenye ziara. Mnayojua Lindi imezungukwa na bahari ya Hindi. Yuko afisa mmoja mipango miji akampa bwana mmoja anaitwa Ikba Baghdad. Ardhi yote inayozunguka ya bichi ile, mchinga nini yote, na ni ya vijiji. Kumbe sheria ya ardhi ya vijiji inatakiwa kwanza ile ardhi ihaulishwe, iive iwe ya kimji, halafu toe hati. Huyo afisa mpango miji akadiriki hata kupitisha mchoro mwenyewe,